Many countries dream of having the kind of wildlife stocks that we have.
Sisi tuko tayari kufa na wewe, ya kwamba watu wanasema wanaleta machama machama. Tunataka kuuliza kwamba nyinyi miaka hiyo yote mmefanyia Wameru nini? Wewe ndio rais wa kwanza kukanyanga hapa kwetu Nyambene na kupeana checks zile za habari za wanyama. Mheshimiwa Rais, ile kazi umefanya kwa ground haina watu wengi katika area hii. Kitu ningelipenda kuomba wale mandugu zetu ama neighbor ambayo wanapakana na wanyama, tungefurahia hao watu KWS wakati wanachunga wanyama, wachunge watu wetu, wajenge mashule, wajenge mahospitali, wajenge mabarabara, waweke maji, ndio watu wetu waweze kuinuka. Mheshimiwa Rais.
Leo unathibitisha vile umechukulia mambo ya wildlife conservation and harmonious coexistence between our wildlife and the people in the areas surrounding our game sanctuaries. Mimi mwenyewe kwangu ni 5 kilometers from this park on the other side. Hii park iko na gate ya Murera, iko na gate ingine inaitwa Ura Gate. Kutoka Ura Gate 5 kilometers. So hii mambo wananchi wanasema, hata mimi nimekuwa mwathiriwa, lakini sija claim kwa sababu nilikuwa nataka wananchi kwanza wa claim. Ndovu saa ingine zinakula mahindi yangu. But Your Excellency, allow me to say that this national park used to be very vibrant in the 70s and the 80s. But because of poaching, mainly poaching in the 80s, and the degrading of the infrastructure for bed occupancy for tourists, that is the main reason why this park today is not doing very well. Your Excellency, as you look at our wildlife conservation across the country, fikiria hii Meru National Park, it has a huge potential. Mheshimiwa Rais, nikikuita hapa hii barabara vile wabunge wamesema na viongozi wa hapa, hii barabara ya kuingia Murera Gate ikifanyiwa tu recarpeting kidogo, na pia ile barabara ya Kore ambaye Kiile amelia sana, na ya mwisho ili hii park yetu ikue, the other side of Tharaka Nithi pia, they already tarmacked Chiakariga, Marimanti, Gatunga, ikifanyiwa pia recarpeting. Even as we look towards pushing the tarmac towards the gate, tutakuwa tumepata 2 active gates and we'll have better returns from this park. Kana botikwenda twikirwa rami boi? Twikirwa rami? Ya kuma Maua awa Kiringo kuja mwanka Murera na barabara Kore na wingi ndauga rutere rwa Tharaka Chiakariga Marimanti ikirwe rami. Ibo kwenda ou ibagana bakwira rais atutethie na rami ou. Niseme hii turathi yetu ya taifa ambaye ni wanyama pori, tusichukulie kama mzaha. Nchi nyingi many countries dream of having the kind of wildlife stocks that we have. And Kenya today, with about 36,000 elephants, with about 41,000 buffaloes, with about 2,500 lions, with about 2,200 rhinos, is one of the countries with the biggest heritage in the wildlife sector. And we as Kenyans never paid God anything to give us the kind of treasure and precious heritage we have. So Your Excellency, your coming here as president and head of state is a testament that you take your responsibility as the trustee of our sovereign wealth and national heritage extremely seriously. Niseme hii turathi yetu ya taifa ambaye ni wanyama pori, tusichukulie kama mzaha. Nchi nyingi, many countries dream of having the kind of wildlife stocks that we have. And Kenya today, With about 36,000 elephants, with about 41,000 buffaloes, with about 2,500 lions, with about 2,200 rhinos, is one of the countries with the biggest heritage in the wildlife sector. And we as Kenyans never paid God anything to give us the kind of treasure and precious heritage we have. So Your Excellency, your coming here as president and head of state is a testament that you take your responsibility as the trustee of our sovereign wealth and national heritage extremely seriously.
Sisi tuko tayari kufa na wewe. Ya kwamba watu wanasema wanaleta machama machama. Tunataka kuuliza kwamba nyinyi miaka hiyo yote mmefanyia Wameru nini? Wewe ndio rais wa kwanza kukanyanga hapa kwetu Nyambene na kupeana checks zile za habari za wanyama. Mheshimiwa Rais, ile kazi umefanya kwa ground haina watu wengi. Katika area hii, kitu ningelipenda kuomba wale mandugu zetu ama neighbor ambayo wanapakana na wanyama, tungefurahia hao watu KWS wakati wanachunga wanyama, wachunge watu wetu, wajenge mashule, wajenge mahospitali, wajenge mabarabara, waweke maji, ndio watu wetu waweze kuinuka, Mheshimiwa Rais. Na Mheshimiwa Rais, sina mengi kusema kwamba sisi tunakupenda. Sisi tunakupenda kwa sababu ya huyu kijana wetu. Na huyu kijana wetu Kithure Kindiki tunampenda. Siku hizi amehamia Meru, tunaimba Kithure Kindiki. Kwa hivyo yule mwingine asema kwamba kuna chama. Ile chama yake sisi wametusema kwamba ni kama kuruka makoyo unakanyanga mtobila bingi teko kuua. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tuko na imani na wewe na kazi yako na serikali yako na chama yangu ya Nopeu. Mimi niliamua ya kwamba nitafanya kazi na wewe. Na mtu ocheza na Kithure Kindiki kana acheza na William Ruto, kinyako ui, kinyako wakoi, no.
Wapi makofi ya Mpuru Aburi?
Naomba kwa heshima tuweze kuketi. Mheshimiwa Dr. William Samoei Ruto, Rais wa Jamhuri ya Kenya na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi.
Ambaye anaamini ya kwamba sisi Meru, Tharaka, Tigania, Imenti na Igembe na Mwimbi, ilikuwa Mwimbi, Chuka na Tharaka, baadaye ikawa Tharaka Nithi na Meru. Kwa hivyo sisi ni wa Meru, na mimi nikiwa kiongozi wa Meru Mpuru Aburi nasema kwamba wewe ni mmoja ambaye umekumbuka wa Meru, eti ya kwamba kutoka 1960 hatujawahi kupata naibu wa rais, na wakati huu tumepata naibu wa rais. Mheshimiwa Rais, sisi tuko tayari kufa na wewe, ya kwamba watu wanasema wanaleta machama machama. Tunataka kuuliza kwamba nyinyi miaka hiyo yote.
Kwa heshima tubaki tumesimama. Tutaanza kwa maombi tukiongozwa na Imam Abdullahi Mugambi.
Budgets to be able to clear the backlog and continue paying the claims that are arising.
In mid-2022, we a budget of 950 million. I project that we shall be able to clear all backlogs by
Attitude of people together with wildlife.
Mtoto wangu ndio mwenye alikuwa ameathiriwa na nyati masaa ya asubuhi wakati akielekea shuleni.
Aliuliwa ni nyati, tukaandikisha makaratasi. Baadaye hiyo serikali ilitulipa kidogo kidogo.
Tukapiga simu tukaambiwa kuna installment serikali imepata na ni vizuri uje upokee. Tukasema ni asante kwa niaba ya hawa watoto wa mama kuwaweka kwa njia sasa sababu ya siku za hapo kesho.
Mwaka wa 20 mtoto akilia kwenda kuangalia, akasema mama, nimeumwa na kitu. Sasa kumwangalia nikaona ni kama kadamu kanatoka. Sasa nika